Huu hapa, mama kaniambia nikupe. Asante wifi yangu. Mwah. Alimjibu mdogo wangu na kumbusu shavuni, kisha akaupokea ufunguo huo wa gari na kubaki natazama tu kwa macho yangu jinsi gari langu linavyochukuliwa. Nilibaki nikiwatazama Margaret na kijana huyo Henry wakati wakiondoka na ufunguo huo wa gari. Nikawafuata nyuma nyuma mpaka nilipowashuhudia wakiingia kwenye gari langu hilo dogo aina ya Toyota IST lenye vioo vyeusi, yani tinted. Nikasimama dirishani nikimtazama Margaret kwa hasira ambaye alibusiwa na kijana huyo shavuni. Henry, tupo msibani ujue. Hakuna netuona vioo tinted hivi. We haya tu. Margaret alitabasamu. Nikwambie kitu. Niambie. Nashukuru sana kwa kubaliana na mimi sasa. Kwa hiyo hapa tunaondoka kwenda mbali na hili gari, haturudi tena. Jamani, singesubiri kwanza Henry tumzike basi James jamani, akifufuka je? Halafu arudi akute gari alipo. Afufuke wapi? Mtu akifa ameshakufa. Hana chake tena huyo, wewe tuondoke tu. Akifufuka si yatakuwa maajabu ya dunia hayo tena. Sawa, nakuaminia. Hata mimi nakuaminia pia. Henry alimjibu, wakabusiana mdomoni tena huku nikiwatazama kwa masikitiko, uchungu na hasira sana. Watu wengine hawawezi kuwaona kwa sababu ya vioo vyeusi, yani tinted, lakini mimi nikawaona macho yangu kabisa yakiwa hayazuiliwi na aina yoyote ya kioo, yakipita mpaka ndani. Mtu mwingine hata kama angesimama karibu na gari na kuwasikiliza wala asingesikia chochote kinachozungumzwa ndani ya gari baina yao, lakini mimi niliwasikia vizuri tu. Tena nikabaki na watazama tu, na gari likawashwa na kuanza kuondoka, nami nikaanza kulifuata nyuma nyuma haraka haraka nikiwakimbilia, maana nilijua kabisa ndio sitaliona tena gari langu hilo nalolipenda sana na kulitunza, likinisaidia mimi na familia yangu. Margaret, nini unachotaka kufanya? Margaret, rudisha gari. Niliwaita nikiwa nimeshikilia gari na likimbiza. Hey, haina haja ya kuwafuata. Gari lako litarudi tu, wala usijali kijana wangu. Nikasikia sauti ya yule mzee nyuma, nikageuka na kumkuta amesimama huku akitabasamu. Nikaliachia gari na kumfuata kwa hasira. Mambo gani haya eh? Mambo gani haya sasa? Kama kufa sinife tu moja kwa moja. Haya, nini nione sasa? Si bora tu ningelala tu nikasubiri mambo mengine sasa. Nini haya ninayoyaona? Ah bwana, nirudishe tu huko huko nikapambane na maisha yangu. Kama vipi basi nipotee kabisa nisione chochote kile kuliko haya mambo ya ajabu ajabu. Sitaki, sitaki kabisa, niuwe tu. Nilimkaripia kwa sauti kali nikiwa nimejawa na hasira. Nikuue mara ngapi wakati umeshakufa? Bado kitambo tu. Masaa machache tu amebaki utarudi duniani. Usijali, kwanza kuna mambo machache unatakiwa uyaone. Hauyaoni haya kwa faida yako tu, ila unaiona kwa faida ya watu wengine pia, ili ukirudi uende ukawaelezee kuwa wasijisahau kwa kudhani kuwa ulimwengu wanaoishi ndivyo ulivyo, lakini wakumbuke ya kwamba kuna mambo mengine yanayoendelea wasioyajua katika ulimwengu mwingine ambayo yanaathiri ulimwengu wao moja kwa moja. Sasa nitarudi li. Kabla sijamaliza kumuuliza mzee huyo, akatoweka mbele ya macho yangu. Kwa kuwa nimeshamzoea sasa tabia yake ya kuja na kupotea, wala sikushtuka na kushangaa tofauti na hapo awali. Nikabaki najikuna kichwa tu. Wazo likanijia haraka haraka, nikawaza kwa nini nisirudi kule hospitali kwenye chumba cha kuhifadhi maiti ulipo mwili wangu, ili nikajaribu kuingia kwenye mwili wangu kama nilivyotoka pale hospitali na kuacha. Huenda nikarudi tena duniani. Nikatoka mbio mbio safari hii nikaingia kwenye gari la abiria lililonifikisha mpaka kwenye kituo hicho cha kuelekea hospitali. Niliposhuka na abiria wengine bila kuonekana, nikaingia moja kwa moja ndani ya hospitali hiyo kubwa ya serikali na maarufu sana yenye ghorofa kadhaa. Nikaongoza mpaka kwenye lifti pamoja na watu ambao walifunga mlango na lifti, lakini mimi nikapenya na safari moja kwa moja mpaka ghorofa ya 7. Wachache waliposhuka kwenye lifti, nami nikashuka nao nikipita kwenye wodi za wagonjwa mahututi, yani ICU, na kuchungulia. Nilishuhudia watu wakikata roho, wengine wakiwa wamezungukwa na watu wasioeleweka wenye mavazi meusi wakiwanyanyua pale kitandani, yani mili yao ambao ni vivuli, na kuondoka nayo wakiacha mili yao ya kawaida vitandani. Hata madaktari waliokuwa wanahangaika kuokoa maisha ya wagonjwa hao hawakuwaona watu hao. Ni wagonjwa wachache sana Niliwaona wakichukuliwa na watu wenye mavazi meupe mazuri mno, wakiwabeba kwa nidhamu miili yao na kuiacha miili yao halisi vitandani. Wengi wakichukuliwa na wale watu wa kutisha wenye mavazi meusi tena si ya kistaarabu, wakichukuliwa kwa nguvu na ovyo ovyo tu, maana waliwagomea kuondoka. Vitandani miili yao halisi ilikuwa ikiweweseka na kuhangaika wakati walipokuwa wakikata roho, huku waliokuwa wakichukuliwa na watu wenye mavazi meupe miili yao ikiwa imetulia tu, wala hawahangaiki. Nikaogopa na kupita taratibu, nikajibanza ukutani na kushusha pumzi kwa sekunde kadhaa, kisha nikaendelea na safari yangu mpaka kwenye chumba cha kuhifadhi maiti na kukuta makabati yakiwa yamejaa miili mingi sana, yani maiti mpaka nyingine zikikosa nafasi na kulazwa chini. Nikafuata draw ya mwili wangu yenye namba na kuivuta, nikajiona mimi mwenyewe nikiwa nimefumba macho, nipo uchi, nimenyoka na kukakamaa. Muda huo huo mlango wa chumba hicho cha kuhifadhia maiti, yani mortuary, ukafunguliwa na akaingia mtunzaji wa chumba hicho na watu wawili, mwanaume na mwanamke, wakiwa na kidumu cha maji. Karibuni, mfanye haraka basi kuchukua hayo maji ya maiti kabla sijagunduliwa huko, mfanyakazi wa mortuary aliwaambia. Sawa, mwili upi wa mwanaume hapa wa siku mbili tuchukue maji yake? Huu hapa. Jamaa huyo aliisogelea maiti yangu taratibu, huku nikishuhudia kwa macho yangu watu hao wakiwa na kidumu chao wakasogea taratibu mpaka nilipokuwa nimesimama. Oh, wataka kufanya nini tena mwili wangu? Nilibaki nimesimama pembeni wakati wakiivuta draw ya mwili wangu ili wafanye walichokitaka wakiwa na dumu la maji ambalo lilikuwa halina kitu. Haraka haraka nikapanda kwenye draw hiyo na kulalia mwili wangu kwa juu. Yule mfanyakazi wa chumba hicho cha kuhifadhia maiti alikuwa amesimama mlangoni akichungulia nje kwa wasiwasi kuangalia usalama, maana inaonekana amewaingiza watu hao kinyemela na kisirisiri ili wakamilishe walichokikusudia. Jamani, fanyeni haraka basi tusije tukakamatwa hapa, maana bora mngekuja hata usiku sana angalau, lakini saa hizi pagumu, kuna ukaguzi sana siku hizi, aliwahimiza. Mmoja akaanza kuushika mwili wangu akiugusagusa shingoni huku nikiwatazama tu. Akaonekana kushtuka na kutoa mkono wake aliponigusagusa maeneo ya shingoni, nikiwa nimeshaungana na mwili wangu, tumekuwa kitu kimoja, yani kama vile nimeshauvaa mwili wangu kama nguo. Mbona umeshtuka mzee, vipi? Mwenzake alimuuliza. Gusa huu mwili, mbona kama bado una joto joto hivi wakati miili mingine humu imeshaganda kwa barafu na kuna baridi kali humu? Una joto kivipi? Aliuliza, na yeye akanigusa na kushtuka kama mwenzake. Ndio, una joto mwili. Huyu mtu amekufa kweli huyu? Aliuliza. Nyie mnazingua nini bana? Sasa angekuwa hajafa angefuata nini humu mochwari? Mfanyakazi anayetunza miili aliwauliza na kuja kugusa mwili wangu na yeye akaguna tu. Huu mwili hapana, tuache tu. Ngoja tuangalie mwingine. Mmoja aliongea akiwa na dumu lake, na ndipo waliposogea pembeni kwenye mwili mwingine, nami nikageuka nikiwatazama tu. Nijaribu kunyanyuka na mwili wangu ili niamke kama mtu wa kawaida, lakini sikuweza. Kila nilipojaribu kunyanyuka, ninyanyuka kivuli tu. Mwili wangu unaoshikika niliuacha pale pale. Kiufupi, sikuweza kujiamsha kama nilivyotamani ili nirudie uhai wangu wa nje. Yule mtunza miili aliutazama mwili wangu na kuishia kuguna tu. Kisha akaishika draw ili anirudishe kabatini, lakini hakunirudisha, akaniacha. Nikabaki na watazama walipochukua mwili mmoja na kuanza kuukwangua barafu yake iliyokuwa imeganda. Vipande vya barafu hivyo vikatumbukizwa kwenye kidumu, yani kisado hicho kidogo, na vikaanza kuyeyuka vikitengeneza maji. Wakaufuata mwili wa pili wenye siku kama zangu na kufanya hivyo hivyo. Kisado hicho kikawa na maji robo tu. Nikaona wakimpa mfanyakazi huyo kibunda cha pesa, noti noti za shilingi 10,000 hivi kama malipo kwa kazi hiyo ya kuwapitisha mpaka ndani ya chumba hicho cha maiti, na akaanza kuzihesabu pesa hizo kwa mafungu. Sasa hiki ndo nini sasa? Mbona 800,000 tu badala ya 1.5 milioni kama tulivyokubaliana? Tulia, tutakutumia kwa njia ya simu. Sisi ni wateja wako, ina maana hautuamini tu.
Yule mganga anayetaka haya maji ya maiti kwa ajili ya kuwafanyia wateja wake dawa za utajiri hajapewa pesa na wateja. Kwa hiyo anasubiri sasa na sisi tukajiongeza na kuwahi fasta ili atakapopewa pesa tu tuwe tayari mzigo tunao mkononi. Alafu tutamalizia hiyo nusu iliyobaki. Hapo nimeelewa. Msije mkaniingiza mjini sasa. Ah, ndugu yetu, hatuwezi. Tumefanya biashara na wewe kwa muda mrefu sana. Hutuamini tu. Sawa bwana, nendeni. Nendeni basi haraka kabla sijagunduliwa sasa. Sawa, tutawasiliana basi. Walimjibu na kutoka haraka haraka ndani ya chumba hicho, huku wakimwacha yeye peke yake na kibunda hicho cha noti nyekundu tupu akikiangalia mara mbili mbili. Hapa inabidi nifanye mimi mwenyewe hii biashara. Hawa jamaa inaonekana wanapewa mamilioni mengi huko, alafu wanakuja kulalia njaa kwangu ili wanilalie bei. Aliongea mwenyewe nikimsikia. Akaja na kuanza kuiweka mili vizuri pamoja na wangu nikiwa pembeni na mtazama tu. Haraka nikatoka ndani ya chumba hicho cha kuhifadhia maiti baada ya zoezi langu la kujirudisha uhai kushindikana. Nikatoka mpaka nje ya hospitali hiyo kubwa, nikikuta giza ndo linaingia. Jioni ikiondoka na usiku ukikaribishwa, nikatembea mita chache mpaka kwenye uwanja mmoja mkubwa na maarufu katikati ya jiji. Nikakuta watu wamefurika wengi wakishangilia kwenye tamasha hilo kubwa la mziki la nje. Mabibi na mabwana, na sasa namkaribisha kwenu msanii mkubwa sana na namba moja hapa nchini na Afrika na dunia kote wanamjua. Yule msanii mnayempenda sana kuliko wake zenu, waume zenu, wapenzi wenu na wazazi wenu. Si mwingine ni piga kelele. Mshereheshaji wa tamasha hilo kubwa sana aliwatajia jina mashabiki hao waliojaza uwanja huo mkubwa, wakalipuka kwa furaha mpaka wengine wakilia machozi jina la msanii huyo mkubwa na maarufu sana nchini lilipotajwa. Msanii niliyemuona jana usiku kwenye lile jengo la jumuiya ya siri akatokea kwenye pazia kubwa lililofunguliwa jukwaani akiwa na wacheza show, yani dancers wake takriban 8 hivi. Watu wakalipuka kwa furaha mpaka mashabiki wengine wakaanguka na kuzimia. Na ndipo nilipotazama kati ya wacheza show wake, wanne miongoni mwao hawakuwa binadamu wa kawaida. Walikuwa ni watu wenye sura za kutisha na mapembe na mikia nyuma yao kama wanyama, miguuni wakiwa na kwato za wanyama, lakini watu waliwaona wa kawaida tu. Nikaangalia nyuma nikiwa nimeshaingia katikati ya umati wa watu, nikaona viumbe vya ajabu vimejichomeka katikati, vimejichanganya na watu, nikabaki nimetoa macho. Nilibaki nimekodoa macho nikitazama ninachokiona, ambacho kwa bahati mbaya watu wengine wala hawakuwa wakiona. Ndio kwanza walikuwa wakimshangilia msanii huyo mkubwa na maarufu sana hapa nchini, wakati akiwa amesimama na wachezaji, yani dancers wake kwenye jukwaa hilo kubwa, na wala hakuwasalimia. Moja kwa moja wimbo ukachezwa na akaanza kutoa burudani sio na mfano na kuzidisha shangwe kwa mashabiki, wengi wakipoteza fahamu kutokana na kumfurahia kupita kiasi. Na ndipo nikagundua wengine walikuwa wakipoteza fahamu, yani kuzimia na kuanguka kutokana na kukosa hewa ya kutosha kwa sababu ya umati mkubwa wa watu uliojaa. Vile viumbe vya ajabu nilivyoona vikijichomeka katikati ya watu, yani mashabiki, na wale waliokuwa wakihangaika kwa kukosa hewa, viliwakaba na kuwamalizia kabisa. Viliwanyonga wakawa wanaanguka anguka chini ovyo ovyo tu, huku wengine wakikosa msaada wa huduma ya kwanza kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana. Yule msanii wakati akimalizia wimbo wake huo, huku akicheza na wachezaji hao ambao nusu ni binadamu wa kawaida na nusu ni viumbe wa ajabu, ambao wakati mwingine walimuinua juu juu na kumfanya acheze na kuruka juu kwa kiwango kikubwa. Alinyoosha mkono wake wa kulia wenye ile pete kama nilivyoona wamevaa wote kule kwenye lile jumba la jumuiya ya siri. Moshi ukatoka kwenye pete hiyo na cheche za moto zikawarukia watu na kusababisha wapagawe zaidi na kuwa vichaa wakishangilia isivyo kawaida, na wengine wakitaka hadi kupanda jukwani. Wengine wakaendelea kuzimia kwa furaha iliyopitiliza, na akavua koti lake alilovaa la gharama sana na kulizungusha zungusha hewani mara kadhaa. Nikaona watu wote wakiwa wamenyoosha mikono wamejiandaa kulidaka koti hilo pindi litakaporushwa kwao, huku akianza kusukumana sukumana tu. Nikaona viumbe vile vilivyopo katikati ya watu vikiwa vimejiweka tayari, ikionekana kuna jambo wanasubiri tokee ili wafanye kazi iliyowafanya wajichanganye katikati ya watu. Na ndipo msanii huyo mkubwa na maarufu sana hapa nchini, baada ya kulizungusha zungusha koti lake mara kadhaa, akairusha hewani juu juu kwa mashabiki wote, wakalitolea macho na kugeuka upande aliolitupia, na waliokuwa upande mwingine wakaanza kukimbilia ule upande lilipotupiwa, huku walio upande ule wakikinga mikono, kila mtu akitaka kulidaka, na wakarukiana na kulaliana na kukanyagana, wengine wakipigana kabisa. Taharuki ikatokea, watu wengi wakakanyagana kuligombea koti hilo ambalo kijana mmoja alifanikiwa kulidaka, lakini watu wakamrukia kwa juu na kumfunika, akakosa hewa na kupoteza maisha papo hapo. Ilibidi msanii huyo asitishe kutumbuiza baada ya kuzuka kwa vurugu ghafla. Waandaaji wa tamasha wakamshusha jukwani akiwa na walinzi, huku wakimpitisha kupitia mlango wa nyuma ili kumtoa kwenye viwanja hivyo. Nilibaki nimesimama nikishuhudia askari na watu wa kutoa msaada wakija na magari ya kubeba wagonjwa na ya kuzima moto. Miili ya watu ikabebwa kwenye machela kwa haraka haraka. Takriban watu 50 walipoteza maisha papo hapo ambao niliwahesabu, na wengine walikuwa hoi wakikimbizwa hospitali na wengine wakiwa wameumizwa sehemu mbalimbali. Yule aliyedaka koti la msanii huyo mwili wake ulibwebwa akiwa amelivaa mwilini. Tayari viumbe vilikuwa vinaondoka vikiwa na chupa za damu mikononi. Nikabaki nimeduaa nikitazama kulia na kushoto, na ndipo nilipokimbilia nje kwenye lango kuu la uwanja huo. Nikamkuta msanii huyo mkubwa akiwa amezungwa na waandishi wengi wa habari wakiwa na kamera na vipaza sauti, yani microphones, wakitaka azungumze neno wakati akielekea kwenye gari lake kubwa na la kifahari, lakini hakuzungumza kitu chochote. Bodyguard wake sita wakiwa wamemzunguka wakiwasukuma mpaka alipofunguliwa mlango wake wa gari na kuingia. Nami nikazama humo humo ndani ya gari lake akiwa amekaa nyuma peke yake. Msafara wa magari yake takriban 8 ukaanza kuondoka kwa kasi, huku waandishi wa habari wakiukimbiza. Alishusha pumzi na muda huo huo simu yake ya mkononi ikaita, akaitazama na kuipokea. Kazi nzuri sana, sadaka yako imepokelewa, aliambiwa hivyo. Lakini sasa serikali itanielewaje? Hili ni jambo zito. Usijali, hakuna atakayekugusa katika hili. Aijibiwa hivyo na simu ikakatwa. Akaitazama na kutabasamu. Hatimaye nimekamilisha kafara, alizungumza hivyo na kushusha pumzi. Nilibaki nimetulia tuli nikimtazama msanii huyo namna anavyotabasamu hata baada ya kusababisha vifo vya watu wengi kwenye tamasha lake, nikiwa nimekaa pembeni yake kwenye gari lake hilo la kifahari. Bosi, tunaelekea wapi? Dereva wake alimuuliza akiwa amekaa na mlinzi, yani bodyguard wake mmoja mbele. Hotelini. Aha, sawa, haina shida. Lakini bosi, pesa za tamasha watakubali kweli? Si watazitaka warudishiwe kwa hiki kilichotokea? Bodyguard wake aliuliza. Haina shida, pesa zao nitarudishia tu, sina shida ya pesa kwa sasa, nipo vizuri sana, alimjibu akiomba sigara, akawekewa mdomoni na kuwashiwa moto kwa kiberiti, kisha akaanza kuvuta taratibu. Gari lake lilipofika kwenye hoteli kubwa ya kifahari yenye hadhi ya nyota 5, alipofikia likasimama na mlinzi akamfungulia mlango wa gari akashuka. Nami pia nikashuka taratibu, akaongozana na walinzi wake na wasaidizi wake wengine taratibu kuelekea ndani ya hoteli. Msafara wake wa magari 8 ya kifahari ukiwa kama wa kiongozi hivi, kama kigogo mkubwa wa serikali, akiwa njiani wanapandisha kuelekea kwenye lifti waende ghorofa ya juu. Bosi, simu kutoka kwa mheshimiwa waziri. Alipewa simu na mlinzi wake akaiweka sikioni. Mheshimiwa waziri. Nini kimetokea? Aliulizwa akitaja jina hilo. Ni ajali tu kama ajali nyingine mheshimiwa. Sasa sijui itakuwaje. Nakutegemea wewe tu mheshimiwa waziri, unisafishe. Basi usijali, maana mpaka mheshimiwa rais amezipata taarifa akanipigia hapa kukuuliza, nitajua cha kuzungumza naye, usihofu. Waziri alikata simu hiyo na msanii huyo akairudisha kwa mlinzi, kisha akaingia kwenye lifti na kupandisha juu kuelekea kwenye chumba chake akiwa ameandaliwa wanawake, yani makahaba, kwa ajili ya kumburudisha kimapenzi usiku huo.
Sikutaka kuingia chumbani kwake nisije kukutana mambo ya ajabu, nikageuka na kurudi nyuma taratibu, nikitoka mpaka nje ya hoteli hiyo kubwa ya kifahari yenye hadhi ya nyota 5, nikiwa nimejaa masikitiko makubwa baada ya kuona mambo hayo ya kutisha yanayoendelea nyuma ya pazia kwa watu maarufu wanaopendwa na watu wengi hapa nchini. Nilitembea njiani nikiwa nimejishika kiuno, nikisikitika jinsi tunavyowashabikia wasanii kiasi cha kuhatarisha maisha yetu, ndoa zetu. Njiani nikapishana na magari ya jeshi la polisi yakielekea eneo la tukio, huku magari ya wagonjwa yakiwa yanakimbiza watu hospitali, wengi sana wakiwa wamejeruhiwa. Nilifika mpaka maeneo ya ufukweni usiku huo, nikakaa pembeni mwa bahari nikiwa nawaza kinachoendelea kwenye maisha yangu kwa sasa, nikisikitika na kushusha pumzi tu. Nikajilaza chini mchangani. Sikujua nilipitiwa na usingizi saa ngapi. Nijikuta mwanga wa jua la asubuhi ukinimulika machoni na nikisikia sauti na kelele za watu, na ndipo nilipofumbua macho taratibu na kukuta kumeshapambazuka na watu wakiwa wamejaa ufukweni, ikiwa ni asubuhi, wakubwa kwa wadogo, ikiwa ni mwisho wa weekend. Nikainuka na kukaa kitako. Mawimbi ya maji yalikuja mpaka miguuni mwangu, lakini cha ajabu hata kuguswa na maji, yani kuloa sikuloa. Nilipogeuka pembeni nikamuona mbwa mdogo wa kizungu akija mbio mbio. Aliponifikia akaanza kuninusanusa, na ndipo kijana wa kiume mwenye mbwa huyo akaja mbio mbio kumfuata mbwa wake. Unanusanusa nini we jamaa? Alimshika akimuinua. Mbwa akanitazama tu, lakini jamaa huyo hakuniona kabisa. Akamshusha na kuyatazama maji, akamwona mwanadada mzuri na mrembo ndani ya maji akiwa anaogelea. Jamaa udenda ukamtoka, lakini mimi nilipomtazama mwanadada huyo, macho yangu yaliona mpaka ndani ya maji. Juu alikuwa mtu kuanzia kiunoni mpaka kichwani, lakini kuanzia kiunoni mpaka miguuni hakuwa mtu, alikuwa ni samaki, yani nusu mtu nusu samaki. Jamaa akamshusha mbwa wake huyo chini na kuanza kuelekea kwenye maji kumfuata mrembo huyo aliyemkonyeza. Mbwa alishahisi hatari, akaanza kubweka akivuta nguo ya jamaa huyo ambaye hakumjali mbwa wake, akampiga teke pembeni, nami nikainuka na kumfuata. Wewe usiende, ni hatari huko. Nilimpigia kelele lakini hakunisikia. Akamfuata yule dada, na baada ya hapo wote hatukuwaona. Yule mbwa akabaki anabweka, nami nikaingia kwenye maji kujaribu kumtafuta jamaa huyo, lakini sikumuona. Badala yake nikajikuta nazama chini ya maji kabisa. Kila nilipojaribu kurudi juu nilishindwa, nikazama chini kabisa ya maji hayo ya bahari. Nijikuta naingia chini ya maji ya bahari tena, sio huku mwanzoni, kule kwenye maji mengi kabisa. Nikabaki naogopa, nikijikuta naenda tu. Kila nilipotaka kurudi juu sikuweza. Nijitahidi lakini wapi, sikuweza kabisa. Nikabaki, ikabidi tu niendelee tu na safari ya kwenda chini ya bahari kwa mwendo mrefu wa takriban lisaa zima, mpaka nikafika kwenye lango kubwa ambalo nilishangaa likiwa limechorwa michoro na maandishi ya kutisha tisha tu kwa damu. Nikalishika lango hilo na kuingia ndani. Humo ndani hakukuwa na maji tena kama nje, kulikuwa kukavu tu. Nikaanza kutembea kwenye eneo hilo la kutisha sana, nikibaki na tazama tazama kulia na kushoto, mbele na nyuma, nikiangalia angalia mazingira. Nikaona mifupa ya watu, hasa mafuvu ya kichwani, ikiwa imekauka na kuoza. Nikaendelea kutembea mpaka nikakutana na shimo moja kubwa na refu sana. Nikaingia taratibu, nikijikuta naenda tu hata kama nilikuwa sitaki. Ndani ya shimo hilo kama pango linalozama chini kabisa, lakini kwa ndani nilikuta pakiwa pazuri sana, panapendeza, sio kama nje palipokuwa pakitishatisha tu. Nikatazama tazama, na ndipo niliposikia kelele za uchungu za mtu akilia kwa maumivu makali, alafu akionekana kama anaburuzwa vile. Nikajibanza ukutani ili nitazame kulikoni, na ndipo nikaona askari wawili ambao ni viumbe vya ajabu ajabu wenye sura za samaki na miili ya binadamu pamoja na mkia nyuma, wakiwa wameushika mnyororo mkubwa wanaovuta, lakini kumbe walikuwa wanamvuta mtu ambaye mnyororo huo mrefu ulipita kwenye ulimi wake ukatoboa ulimi upande. Kwa hiyo walikuwa wakiuvuta ulimi wake kwa mnyororo wa kimburuza. Ulimi ulimtoka nje akiwa anapiga makelele ya uchungu.
Na maumivu kabisa. Nikashindwa kuendelea kuangalia, nikageuka pembeni kwa hofu nikiwa nimejibanza ili nisione kinachoendelea. Walionekana wanaenda kumfungia kwenye gereza, maana walikunja kona kuelekea kwenye chumba kimoja hivi cha kutisha chenye machuma chuma tu. Waliponipita tu nami nikatoka nilipojibanza na kuendelea kuingia ndani kabisa. Chini kukiwa na sakafu nzuri ya madini yenye kumetameta, na ndipo nyuma yangu niliposikia vishindo vya miguu kama watu wakija. Nikadhani ni wale wale waliokuwa wanamburuza mtu kwa mnyororo waliomtoboa kwenye ulimi. Nikajibanza tena ukutani, lakini cha ajabu hawakuwa wale. Safari hii niliona kundi la watu takribani 10, binadamu tu wa kawaida, wengine wakiwa na nguo zao za kawaida, tena wakiwa na nguo za kidini, kumaanisha ni viongozi wa dini. Wakapita huku wakiwa wanaongozwa na kiumbe mmoja. Walipopita tu nami nikatoka nilipojibanza na kuwafuata nyuma nyuma na mpaka kwenye ukumbi mkubwa ambao niliona mbele kuna kama kiti cha enzi na kuna mwanamama amekaa kwenye kiti hicho akiwa na taji la dhahabu kichwani, nusu kuanzia kiunoni kwenda juu kichwani akiwa binadamu wa kawaida, na nusu kuanzia kiunoni kwenda mpaka chini miguuni akiwa na mwili wa mkia wa samaki. Nikatoa macho, na si mimi tu, mpaka baadhi ya wanadamu hao walioingia ambao walionekana kuwa ni wageni. Uishi milele mtukufu Malkia wa Bahari. Wote waliongea kwa pamoja huku wakiinamisha chini vichwa vyao na kupiga magoti kabisa wakisujudu. Karibuni kwenye enzi na ufalme wangu, mnahitaji nini? Mwanamama huyo aliuliza huku akitabasamu. Hawa wageni wanne wamepata taarifa zako, wametamani nao kupata utajiri unaotoa. Wakasema na sisi tunataka tukaonane na mtukufu Malkia wa Bahari ili atupe utajiri na vyote vinavyopendeza kwenye uso wa nchi. Mmoja ambaye ni mwenyeji aliongea huku wale wengine wakiwa kimya. Naam, kazi nzuri sana. Mtapata pete za utajiri, lakini lazima masharti yangu yafuatwe. Yasipofuata basi adhabu kali itafuata, na hakuna tena kujitoa kwenye ufalme wangu pindi unapoingia tu. Tumeelewana? Nadhani wakati mnakuja mmepishana na mtu ambaye alikuwa akiadhibiwa. Ndiyo mtukufu Malkia wa Bahari. Waliitikia kwa pamoja wakiwa bado wameinamisha vichwa vyao chini wamesujudu. Wengi pia wapo kwenye gereza lao wanatumikia adhabu na hawawezi tena kurudi duniani kwa namna yoyote ile. Sasa atakayeshindwa kuleta kafara kila mwezi na kufanya yale ninayotaka huko duniani, adhabu kali itampata. Ndiyo mtukufu Malkia wa Bahari. Wapeni pete za utajiri, lakini damu za watu lazima zimwagike. Ninyi viongozi wa dini, nataka muwe ndio wa kwanza kwenye nyumba zenu za ibada. Lazima mfanye kafara kubwa kila mwezi, kwa sababu miujiza mtakayoipata kupitia hii pete na mafuta nitakayowapa, niwaambie tu ya kwamba mtapata wafuasi wengi sana kuliko hawa wengine. Mmenielewa? Ndiyo mtukufu Malkia wa Bahari. Waliitikia kwa pamoja, na muda huo huo nikasikia kelele za maumivu sana upande mwingine, ikionekana kuna watu wanapewa adhabu kali, maana kelele zao hazikuwa za kawaida. Nikarudi kinyumenyume na kwenda upande huo taratibu, nikajibanza kwenye kona. Viumbe wa ajabu ambao ndio askari wengine wakiwa na mikia mingi kama ya pweza, wakapita wakiwa na minyororo yao iliyojaa damu wanayotumia kuburuza watu. Nami niliposogea mpaka ndani nikakuta gereza la chuma likiwa na vyumba vingi, na kila chumba kilikuwa na mtu amefungwa kwenye minyororo mkononi tu, huku funza wakimtembea mwili mzima, wengine wakimtoboa mwili na kuingia na kutoka atakavyo. Nikashtuka nilipomuona jamaa mmoja ambaye alikuwa ni jirani yetu, naye aliniona akashtuka. Wote tukatazamana tukitoleana macho, hakuna ambaye aliamini kumuona mwenzake. Tulibaki tukishangaana tu, mimi na jirani yangu huyo, baada ya kumuona kwenye chumba miongoni mwa vyumba vya gereza hilo kubwa akiwa amefungwa minyororo, huku funza wakimtembelea mwili mzima na kumsumbua sumbua. Alikuwa ni kijana anayejishughulisha na shughuli ya uvuvi, akiwa anakaa na mke na mtoto wake mmoja, na kuna siku ghafla tukashangaa amekuwa tajiri mkubwa. Alikuwa amepanga kwenye chumba kimoja tu cha kawaida, lakini akaangusha jumba kubwa la kifahari pale mtaani kwa wiki chache tu. Akawa anamiliki magari matatu ya kifahari mpaka akawa gumzo mtaani, kila mtu akimzungumzia yeye kwa jinsi alivyotajirika haraka haraka tu, ikisadikika kuwa aliokota madini ya thamani yenye gharama kubwa sana baharini, Lakini hakuna aliyekuwa na uthibitisho wa habari hizo, ilikuwa inasemekana tu. Wengine wakisema alienda kwa mganga na wengine mara ni Freemasons.